Dozen Selection.
Kiukweli mimi naweza kusema nashukuru Mungu kwa hii project. Haikuwa ni project yenye ugumu sana, japo ni project kubwa sana. Ila naweza kusema nishukuru management yangu, nimshukuru Davido, pia nishukuru Pate VG pamoja na Bida na yani niseme uongozi mzima wa Davido. Jinsi ambavyo mimi niliweza kumpata Davido, tulifanya tu, tuliandaa meeting, tuliomba appointment. Alipokuwa amerudi kutoka safari, tukaenda kuonana naye, tukamsikilizisha kazi. Manake katika maongezi yote aliyokuwa anaongea, yani alichokuwa anataka kwanza aisikie kazi. Na uzuri ni kwamba alivyoisikia kazi ni akawa ameipenda sana, yani aliipenda sana. Kwa hiyo baada ya hapo tukawa tumeongea, tukakubaliana, tukaifanya kazi. Uweze amini tulifanya kazi siku hiyo hiyo, yani tumeenda kwa ajili ya meeting, tukamsikilizisha kazi kwa sababu ana studio pale pale nyumbani kwake Banana Island. Kwa hiyo tukafanya kazi pale pale, jambo likaisha. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba namshukuru Mungu sana, ni kitu ambacho ni kama njia tu Mungu alishaiandaa kwamba lazima utapita hivi, utapita hivi, alafu itakuja kutokea hivi. Kwa sababu ni project ambayo ilikuwa inahitaji maandalizi. Ni project ambayo nilitaka iwe kimya, yani ni wa surprise watu kwa kila kitu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye alikuwa hata somehow, hata familia yangu baadhi ya watu walikuwa hawajui ni kitu gani kinaendelea, wanaona tu safari zinakuwa nyingi. Kwa sababu nilitaka ni wa surprise mashabiki zangu kwanza, kwa sababu mara nyingi nimekuwa nikiongea wakati mwingine kwamba nitaandaa hivi, au hasa ukiwa unafanya project hizi kubwa, na nilikuwa naandaa EP, kwa hiyo I was so busy kuhakikisha kwamba nafanya kitu kikubwa na kitu kizuri. Kwa hiyo sikuwa na haja ya kutaka kuwapa hamasa mashabiki zangu mapema wakati bado kuna vitu ambavyo nilikuwa nataka nivifikie, vingine havijafanikiwa. Kwa hiyo niliona niende step kwa step, nikae kimya mpaka litakapokamilika, alafu ndo niweke wazi.